Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, Tanzania iko katika msiba mzito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ni masikitiko makubwa kabisa katika nchi yetu. Tumekutana na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert John Chalamila, amezungumza taarifa zinazohusiana na msiba huu.
Ndugu zangu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya televisheni, redio, magazeti, tumeitana hapa leo ili kuwafahamisha na kuwajulisha kwamba kwa utii na uvumilivu mkubwa tumepokea tangazo la makamu wa rais mama yetu Mama Suluhu kuhusu kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Katika kupokea huko, naomba nisome neno kutoka kitabu cha Yakobo 4 kwamba walakini hamjui yatakayotokea kesho, uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Lakini vile vile katika kitabu cha Mhubiri 3 anasema kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa iliyopandwa. Mwenyezi Mungu ameng'oa alichokipanda na ameking'oa kwa wakati, na wakati huu sisi kama wanadamu tunayapokea yote. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita pia hapa ili kuja pia kuwatangazia wanaumma wa mkoa wetu wa Mbeya kupokea kifo hiki cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mikono miwili, na kwamba yote haya ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeruhusu yatokee. Na kwa mantiki hiyo tuendelee kumweka mikononi mwa Mungu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kupata pumziko la milele. Lakini jambo la pili, tuendelee kuwa wastahimilivu katika kipindi chote cha maombolezo na kuendelea kumuombea sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Na jambo la tatu, kuendelea kumuombea sana ndugu yetu Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aendelee kuwa na nguvu kubwa ya kubeba msiba huu hadi pale mazishi yatakapofanyika na mpaka hapo tena taratibu zingine za kisheria zitakapoendelea. Lakini vile vile ndugu zangu wanahabari, niendelee tena zaidi kuwaasa wananchi wa mkoa wa Mbeya kuendelea kulinda amani ya mkoa kwa kuendelea na kazi na maombolezo tunapoendelea kusubiri taratibu zingine za mazishi na zile zingine za kisheria. Pamoja na haya yote, ndugu zangu waandishi wa habari, siku ya kesho tarehe 19 mwezi wa 3 2021, serikali ya mkoa wa Mbeya imeandaa ibada maalum itakayofanyika katika uwanja wa Sokoine, na ambayo ibada hii itajumuisha viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, itajumuisha wananchi, machifu, viongozi mbalimbali waandamizi na viongozi mbalimbali wa mashirika ya umma na yasiyo ya umma, vyama vya siasa. Lengo ni kuwa na maombi maalum katika uwanja huu wa Sokoine kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata pumziko la milele na pumziko lenye heri. Lakini pamoja na hayo pia yatakuwa ni maombi ya kuliombea taifa letu ili Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda na kuliweka mikononi mwake, ili sisi wa Tanzania na hasa pia wana Mbeya tusivurugane katika kipindi chote ambacho taifa liko kwenye majonzi makubwa sana. Pamoja na haya yote, ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kushiriki maombi haya ambayo yatafanyika siku ya kesho, serikali yetu pia inaendelea kuhamasisha kuzingatia tangazo alilolitoa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa taifa litakuwa kwenye maombolezo kwa muda wa siku 14 kuanzia tarehe aliyotangaza kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi wote ni mavumbi na mavumbini tutarudi, na kwa mantiki hiyo Mungu wetu aliye mwema ameamua hili litokee leo kwa makusudi yake. Tuendelee pia kuomba zaidi na tuendelee kuwa kakamavu zaidi, tuendelee kuwa imara zaidi.
Tuendelee kuwa shupavu zaidi, kwa sababu swala hili si jepesi hata kidogo kulipokea, lakini tulipokee kwa sababu ni la utukufu wa Mungu mwenyewe. Asanteni sana.